Kuna baadhi ya vitu ni nadra sana kusikia vimetokea kwa mataifa yaliyoendelea, haswa kama huko Ulaya au Marekani. Na hii ni pale ambapo utasikia mwizi kaiba kitu alafu kakirudisha mwenyewe bila hata kuulizwa na mtu aliyemuibia. Hichi ninachozungumza sio story ya kutunga, bali ni kitu ambacho kimeweza kutokea hapo jirani tu nchi ya Kenya, ambapo leo Septemba 4 kuna video fupi iliyokuwa ikisambaa na kuonyesha watu wawili waliokuwa hawana nguo hata mmoja, huku wakiwa wanaosha gari na maji machafu mara tu baada ya kuweza kurudisha gari hilo. Lakini pia inasemekana gari hilo waliliiba na wakajikuta wanalirudisha wenyewe bila hata kuulizwa na mtu yoyote. Na hichi kitendo huenda ikawa ni maajabu, japo watu wanakihusisha na tukio la masuala ya kishirikina, yani yale mambo ya kiuchawi uchawi, japo haijawekwa wazi kama ni kweli watu hao wamerogwa au ni wao tu wameweza kuepuka kiakili. Japo kwenye komenti nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye video hiyo zinaonyesha kwamba watu hao ni wamerogwa na yule ambaye aliyeibiwa. Asante sana kwa kufuatilia Ayo TV, na ili kuweza kujua mengineyo yanayokujia hapa, endelea kutufuatilia kwenye social media zetu ambazo ni Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Millard Ayo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.